Yarudie, mimi sitaki kuyachapia. Hebu yarudie mazima mazima. Yaani nia ya Kristo ndani yako anachotaka ufanye.
Amini nawaambia, yeyote atakayewambia
Nawaambia yeyote kati yenu haki ya Mungu atakayewaambia mlima sio ule.
mlima huu ng'oka, mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini,
Mfano mzuri, Michael ana mlima hapa. Anaoaje? Mungu ameleta mke. Mungu analeta mke wake ili wamtumikie nani? Kwa umoja. Shetani naye ameleta mke ili waondokane na Yesu. Kamuuliza Adamu. Kwani wazo la Mungu lilikuwa baya? Siku zote lilikuwa ni wazo. Muone alipofika. Tena Biblia imekuandikia kinini kifupi, lakini kulikuwa na mjadala. Wewe mzee alishasema tusi. Nywele zilivyochapa hivi. Kamuuliza Samsoni. Ule mlima Samsoni aliamua kukimbia ule mlima tu fya na macho akaua kabisa ili asiuone huo mlima. Kuna watu wana maisha ya wokovu lakini wameshindwa kusonga mbele kwa sababu kuna milima kwenye maisha imekita. Kuna watu hawajawahi kuonja amani eti kabisa. Yaani kila siku huzuni, kila siku huzuni, kila siku uchu. Yaani meno tu, lakini ukweli kwamba wana milima iko wapi ndani, lakini kwa Kristo iko amani ya kweli. Kama sio wewe, hata kwenye familia uko mlima. Kuna watu hawajulikani kwenye familia eti. Kuna familia inapita kwenye mateso mpaka unasema kai, hivi na mimi nilizaliwa humu. Nilizaliwa humu. Sasa cha ajabu Mungu amekuchomoa ili ushushe huo mlima. Watu waanze kumtukuza Mungu, waone ile amani ya kwamba tunamuona Bwana siku hizi iko amani ya kweli. Na wewe mwenyewe uliyeitwa unakimbia huo mlima. Kufa watu waishi maisha yao. Bwana tusaidie sana. Hicho utakachokitamka hiyo, ila amini ya kwamba, amini tu.
ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Amini tu. Amini tu. Amini tu. Amini. Amini nasema. Twende zetu.
Yote mtakayoyafunga duniani, utakayofungwa duniani, utakayefungwa duniani, utakayofungwa duniani, itakayofungwa duniani, itakayofungwa duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni.
Uchawi, ushirikina, umbea, uongo, uchawi. Hey. Hiyo ngoma imepigwa. Haleluya.
Amen.
Kwa anasubiri wewe utamke, kama ni kufunga hiyo roho inafungwa, haitainuka. Na sisi leo asubuhi roho ya vita inafungwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu ameweka tiki huko kwamba funga. Nikajisema juzi lazima Mungu afuate nini? Protocol, mtiririko. Mungu amekaa kule juu anakuambia Yesu, unaona hiyo ngoma? Umeiona hiyo? Imeshatamkwa. Kwa hiyo naye Yesu anasema Roho Mtakatifu, unaona hiyo ngoma imetamkwa? Roho Mtakatifu anatamka tena. Malaika uko wapi? Niko hapa, piga muziki hapa, piga kufuri hapo. Alafu mwanadamu anatamka. Wote wanaokuja kuanga nyumbani kwangu usiku nafunga njia zao.
Amen.
Wote wanaopanga kuniangamiza nafunga mawasiliano yao. Wote wanaopanga kutega mashimo nafunga njia zao.
Amen.
Protocol iko pale pale. Raha si raha. Alafu nikikuangalia mwenyewe kuomba hata sekunde 10 ufiki. Nafikiri kufuri la kwako tu mwenyewe mpaka unasikia ili kufuri si niweke na mafuta. Unazihubiria nywele. Hubiria hilo lililotega kichwa. Lililotega kichwa ndio liwaambie. Yesu ana mpango na wewe. Yaani kwa maisha haya Yesu ana, yaani Mungu ana mpango kukuinua kabisa. Tena anakubariki kabisa. Hapa sita. Yaani wewe nifuate. Nataka uje siku hii. Wewe moja tu kwanza. Nitakutumia na usafiri. Na nauli nitakupa. Na ya soda nitakupa.